A man at Minyenkwa area in Kisii town has hanged himself after wife denied him daytime sex. The deceased, Sami Ombati, quarreled with his wife Vivian Bosibori over sex before he hanged himself. Bosibori said to have escaped the house, leaving Ombati, and took a rope and hanged himself. An area chief, Boniface Osoro, has confirmed the incidents. This is because he wanted, apart from his evening conjugal rights, he wanted to be Conjugal rights.
Conjugal rights.
He wanted to be added a daytime enjoyment. Rest in peace,
Ombati.
Sami Ombati.
Pole sana. Pole sana. Pole sana.
Mwakideu.
Na imenisikitisha sana kama mama alikataa kumpatia Ombati daytime sex.
Hey. Yeah.
Mama alikataa kumpatia Ombati, imeniuma roho yangu. Pole sana kwake Ombati. Na kama wewe ni bibi ya mtu amekuoa jamani, ameitisha daytime, anataka umpe jua likiwa juu. Mpe. Mpe.
Okay, sio kitu ya kucheka. Sio kitu ya kucheka. Yaani usiku unapewa, lakini umeamua kujinyonga kwa sababu sasa rationing imefika, mchana huwezi pata.
Ndio. No, manake umesia mahanje ya mchana imeanza kukuteka, unahitaji pia ile raha ya usiku uipate pia mchana. Inaonekana mkewe anampatia raha, alikuwa anampatia raha marehemu kabisa. Akawa mpaka anaona usiku ni mbali jamani. Usiku haufiki. Nipe tu saa hizi, usiku utanipa tena.
Mwakideu, ukinyimwa mchana huo unaweza jinyonga. There's so many reason ya mtu kujinyonga, si kunyimwa katiba mchana.
Katiba.
Daytime.
No, kujinyonga nayo Ombati amekosea.
Daytime.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Daytime.
Kujinyonga pale amekosea.
Hawezi zungumzia mama ati sasa unachukua kamba kabisa unaamua kama sipewi mchana basi Elijah nifungulie gate, mimi nakuja, parapanda imelia.
Siko. Ile usiku pia ikae.
Hiyo ya usiku.
Ile usiku pia ikae.
Usiku ikae, kama sipewi mchana sasa usiku pia ikae.
Mchana ikae basi.
Mimi Elijah fungua gate, parapanda imelia, nakuja. Mpaka unajinyonga unakufa kabisa. Na saa hizi tunapozungumza ni story iko kwa gazeti, Sami Ombati ni marehemu kwa sababu Bosibori amemenyima katiba ya mchana.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Ni si ati usiku apati mchana. Sasa amesema kama sipewi usiku, kama sipewi mchana, hata ya usiku nayo sitaki. Parapande imelia nakuja. Pande wako tuachane na Bosibori.
Ndio.
Mchana ama usiku?
Anytime.
Ai, wakati yupi?
Anytime. Haina muda, haina muda ile. Haina muda. Ile haina muda. Ni sipendi watu wanaosema ati katiba usiku.
Haina muda.
Kwani wewe ni nini bwana? Haina muda ile. Usiku, mchana, asubuhi, saa 10.
Mimi naona usiku mzuri ina utulivu mingi ya kichwa, akili yako yote iko pale.
Mwili umechoka. Mwili wenyewe umechoka.
Mwili umechoka. No, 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 ukiwa unakula vizuri, unani?
Alafu pia unataka kulala. Ndio nyinyi wale ambao kidogo ushalala. Kidogo mwili ushalala.
No, no,
Umepanda matatu hata hujaasha gari.
Mkwe, unajua mchana tuseme Mombasa joto tu, joto tu.
Kwa sababu umechoka mwili. Feni kwani iko feni, wacha feni ifanye kazi.
Oh, unaweka Ai, hebu nipe tajriba.
Wacha feni na AC zifanye kazi jamani.
Oh, mimi ni wa usiku, wewe mchana ndio mzuka zaidi.
Mchana raha. Mchana raha.
Kwa sababu namuona live.
Live live kila kitu. Kila kitu nakiona live live.
Oh my God. Jesus Christ.
Ina raha yake.
Son of a carpenter.
Unatumia mwangaza wa Mwenyezi Mungu.
Uwi. Ukiwa unakula vitu ya Mwenyezi Mungu.
Sio wa Kenya Power. Unatumia mwangaza wa Mwenyezi Mungu.
Hello.